Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu tuanze mada yetu hii katika mzunguko wa kiliturujia Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Tuanze tukijiweka chini ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. E Mungu Baba, kwa kumpeleka ulimwenguni neno wa ukweli na Roho wa utakatifuzo, uliwafumbulia wanadamu fumbo lako la ajabu. Utujalie ili katika kuungama imani ya kweli tuutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele na tuuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi tumekuwa na takribani muda mrefu kidogo tuna tafakari juu ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Na utakumbuka tulianza katika lile wiki la Utatu Mtakatifu tulipoadhimisha ile Dominika ya Utatu Mtakatifu, na lengo ikiwa ni kwamba sisi kama Wakristo na wale wengine wote ambao wanasikiliza, labda sio Wakristo, labda sio Wakristo wa Katoliki, lakini ni wa madhehebu mengine, waweze kuelewa na kufahamu kweli juu ya fundisho hili ambalo tunalikiri kwenye kanuni ya imani tunayoisali katika kila Dominika na sherehe za watakatifu mbalimbali. Katika kanuni hii ya imani basi tunakiri juu ya Utatu Mtakatifu, lakini pia na mambo mengine ambayo tunakiri katika kanuni hiyo. Kumbe tukianza na hili ambalo ndilo msingi wa imani yetu na wa maisha yetu na ya uwepo wetu wa hapa duniani, basi tumeendelea kulifafanua na kulieleza. Na zaidi pia ililenga katika kujibu hoja za uzushi ambazo zimekuwepo kwa baadhi ya wachungaji ambao basi wanaweza wakasimama katika makanisa yao na kuweza kupotosha juu ya ujumbe huu. Lakini basi tulijaribu kuwasaidia wenzetu, Wakristo wenzetu kuelewa kwamba kwa nini tunaabudu Utatu Mtakatifu na kwamba Utatu Mtakatifu upo ndani ya maandiko matakatifu. Na tulisema kwamba si kila ambacho tunachokiishi hapa duniani ni kwamba kimeandikwa, lakini kupitia dhamiri na kupitia ile hekima na akili ambayo Mungu ametujalia kwa njia ya Roho Mtakatifu, tuna uwezo wa kung'amua mambo mbalimbali. Na mfano mzuri nilitoa, angalia namna wanyama wanavyoishi, angalia ndege wanavyoishi, angalia viumbe mbalimbali nje ya binadamu vinavyoishi. Unaona kabisa kwamba vinasukumwa na tunasema na natural reason ambayo wao ni kweli hawana ile akili ya kusema hapa nafanya hivi, hapa nafanya hivi, lakini wanasukumwa na machale ambayo tunasema ni instinct. Kumbe katika hali hiyo unaona kabisa wanachokifanya ni nguvu ya kimungu ndani yao ambayo inawasukuma kufanya hivyo. Kumbe tuliona kwamba kweli kuna Utatu Mtakatifu, ni kwamba tu neno Utatu Mtakatifu ndio linalokosekana, na kinachowasumbua wengi ni hili kwamba ndani ya Biblia hivi lipo kweli neno limeandikwa Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, nafsi tatu, Mungu mmoja. Hiyo ndio changamoto ambayo wengi wanapata ugumu, na unakuta wakati mwingine wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo tumejibu na tumeona kabisa kwamba ukilitafuta kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya ya 21 haukuti neno limeandikwa Utatu Mtakatifu, ila kwamba kuna nafsi tatu zimo ndani ya Biblia, ndiyo zimo. Kumbe tunaendelea sasa leo kuthibitisha kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, kwamba Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, na kwamba Baba sio Mwana na kwamba Mwana sio Baba. Pia Baba sio Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu sio Baba, na pia Mwana sio Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu sio Mwana. Ni nafsi tatu zinazojitegemea ambayo ndio Mungu mmoja katika nafsi tatu. Sasa ifuatayo ni mistari ambayo mahali pamoja wametajwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ikionyesha wazi kuwa ni nafsi tatu tofauti. Ndiyo hoja ambayo tulianza katika majuma kadhaa yaliyopita, lakini lengo ikitaka kwamba tunaporudia tunaendelea kujifunza vizuri zaidi. Kumbe hoja ya kwanza ni kwamba maandiko matakatifu kuna mahali yanataja juu ya nafsi tatu hizi za Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa pamoja. Sasa sehemu hii tunaanza na Injili ya Mathayo sura ya 3. Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 16 hadi ya 17. Naye Yesu, kwa hiyo hapa anatajwa naye Yesu alipokwisha kubatizwa. Kwa hiyo hii ni nafsi Yesu ambaye ni mwana. Mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu, huyu Roho Mtakatifu, akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, sauti ambayo ni ya Baba, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo unaona ile eneo kabisa linahusisha moja kwa moja hizi nafsi tatu. Lakini pia tunapoenda pale ambapo Yesu anapogeuka sura, Injili hii ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza na kuendelea, tunaona kabisa tukio hili. Na baada ya siku tatu Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo kuna wingu ambalo katika tafsiri ya maandiko matakatifu hilo wingu linawakilisha Roho Mtakatifu. Alafu sauti ni ya Baba na Mwana ambaye Yesu alikuwa pamoja na mitume. Kumbe hii ni sehemu ya maandiko matakatifu inayoonyesha hizo nafsi tatu. Lakini tukienda katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19, sura ya 28 aya ya 19, tukianzia aya ya 16 mpaka 20 tunaweza tukapata uelewa mzuri zaidi. Tukumbuke kwamba ni tukio ambalo Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka. Baada ya kufufuka ameendelea kuwatokea mitume, lakini sasa imefika wakati sasa yeye anaondoka rasmi, anapaa kwenda mbinguni na akiachia utume huo wa ukombozi, kuendeleza kazi ya ukombozi kwa hawa mitume katika kanisa lake. Kumbe katika hii sura ya 28 ya 16 mpaka ya 20 tunasoma hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa Yesu mwenyewe anataja juu ya huyu Mungu aliye katika nafsi tatu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio maana anasema kwa jina la Baba, maana yake ni Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu. Hajasema kwa majina, ni kwa jina, sio kwa majina. Kwa hiyo hapa hakuna miungu, kuna Mungu. Hakuna miungu, kuna Mungu. Ndio maana anasema mkawabatize kwa jina. Lile jina maana yake jina ambalo ni Mungu aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukisoma pia katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 11, tunapata mwelekeo huo huo wa kutaja hizi nafsi tatu kwa pamoja. Sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 11, lakini basi tuanzie aya ya 9 ambapo ni Yesu anabatizwa kama tulivyosikia pia katika Injili ya Mathayo. Sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 11. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Kwa unaona sauti inatoka mbinguni, Roho ametua kama hua na Yesu akiwepo hapo Yordan. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni nafsi tatu zinazotajwa kwa pamoja kudhihirisha kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ndivyo katika historia nzima amependa kujifunua hivyo. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 7 hadi ya 8 inaeleza tukio hili kubwa kabisa la fumbo hili la Utatu Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 7 hadi aya ya 8. Ni eneo ambalo tukumbuke Bwana wetu Yesu Kristo kama ambavyo tumeona kwenye Injili ya Mathayo sura 28 anapaa kwenda mbinguni. Kumbe akizungumza na wanafunzi wake, basi anawachia maagizo ya kazi ya uinjilishaji, ambao kazi hii ya ukombozi ni kazi ya Utatu Mtakatifu. Sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndio utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira. Hapa Yesu anaanza kutaja majira Baba aliyowawekea katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa maana yake Yesu mwenyewe anazungumza juu ya Baba ambaye aliyaweka mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa unaona sehemu hii inataja kabisa zile nafsi tatu, kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini tukienda pia katika Matendo ya Mitume sura ya 7, tukienda mbele zaidi ile sura ya 7 aya ya 55 mpaka 56, hapa tunamkuta Stefano. Tunakumbuka historia ya Stefano aliyechaguliwa katika ile sura ya 6 pamoja na wale wengine mashemasi au wahudumu wenzake ambao waliteuliwa 7 kutokana na ombi la Petro baada ya kuona kwamba kuna changamoto kwenye jumuiya ile katika kugawa mahitaji ya wajane. Kwa hiyo kumbe Petro akawaambia kwamba ni vema basi tuchague watu wengine ambao watafanya kazi hii ya kuwahudumia watu mahitaji mbalimbali, ili sisi tubaki na neno na kusali. Sasa katika mafundisho yake Stefano mtakatifu huyu basi aliwachoma sana hawa Wayahudi, walikasirika, wakaghadhibika, na alikuwa anawaeleza ukweli juu ya mambo ambayo basi waliyatenda kinyume kabisa, ambapo walitegemewa wawe ndio mfano kama taifa teule ambao ni Israeli, yani Wayahudi. Sasa hapa tunaona mafundisho yake anayoyaeleza na akiwa anaelekea kabisa kuuawa. Matendo ya Mitume yanatuambia hivi. Basi sura 7 kuanzia aya 54, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, Wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa hapa zinatajwa nafsi tatu, na katika maandiko matakatifu ni vizuri tukakumbuka kwamba kuna mahali ambapo Mungu anatajwa kama Mungu ambaye kwa kweli inawakilisha Baba, lakini pia Mungu anatajwa kama Mungu inapowakilisha katika zile nafsi tatu, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Kwa hiyo unaona hii neno Mungu hapa maana yake imesimama kama Baba, imesimama kama Baba. Kwa hiyo Mungu alimtoa mwanaye kwa kuwa aliupenda ulimwengu ili sisi tuweze kukombolewa. Sehemu nyingine ambayo tunaweza tukajiridhisha katika maandiko matakatifu ambapo nafsi hizi tatu zote zinatajwa pamoja ni katika kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 38 mpaka aya ya 40. Sura ya 10 aya ya 38 mpaka aya ya 40 ni mafundisho ya Petro. Kwa hiyo ni Petro mwenyewe anaeleza juu ya kile ambacho Mungu alikiahidi kwa mataifa ambacho kilianza katika Agano la Kale. Na kumbuka hapa anapozungumza yupo katika familia ya yule akida mpagani Mroma Kornelio, baada ya kuwa ametokewa na Mungu na kumwambia nenda katika familia hii ukaweze kumhubiria neno ili aweze kupata uongofu, aweze kupata uongofu. Sasa katika aya 38 mpaka 40 Petro anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu, unaona, jinsi Mungu, maana yake jinsi Baba alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa maana Mungu, unaona, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kutoka kwa wafu. Kwa unaona, Petro mtume anataja Mungu, anamtaja Yesu, anamtaja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuangalie tena mitume namna ambavyo wanavyoendelea kueleza juu ya utatu huu mtakatifu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso, waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 3 aya 14 hadi aya ya 17, hadi aya ya 17. Sura ya 3 aya ya 14 hadi aya ya 17, waraka kwa Efeso, waraka kwa Efeso. Kumbe Mtume Paulo anaandika hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake la ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa Mungu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kwa unaona anataja hizi nafsi tatu. Na Paulo huyu huyu katika waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike anaendelea kuzinyambua hizi nafsi tatu. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza aya kwanza hadi ya 5. Paulo anaandika hivi: Paulo na Silwano na Timoteo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani. Kwa hiyo unaona anavyoanza, lililo katika Mungu Baba na Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani.
Anaendelea kusema, twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, swala la kwamba kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu halijawa shida katika Wakristo wa mwanzo. Na ndio maana utaona barua za mitume wanapoandika wanataja hizi nafsi tatu. Angalia barua zote, ukipenda, ukipata muda, pitia nyaraka zote mwanzoni kabisa wanapoanza kujitambulisha katika ile sura ya kwanza, unaona wanataja hizi nafsi tatu: Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na kama ambavyo nimekwambia kwa sehemu kwamba katika Biblia wakati mwingine neno Mungu linatumika kama Baba, lakini pia neno Mungu linatumika katika ile hali ya ujumla. Kwa hiyo utakuta hizo hali au hizo nafsi zinatajwa bila shida yoyote. Shida imekuja kuanza katika karne ya tatu ulipoanza kuingia uzushi, watu waliposhindwa kuelewa unapotaja Mungu katika nafsi tatu inakuwaje? Yaani ile kufikiria kibinadamu zaidi kama vile ambavyo walivyofikiri hawa wenzetu, na ndio maana hata wakasema sasa mbinguni kuna kiti kimoja tu cha enzi. Ni kweli? Sasa huyu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanakaaje kwenye kiti cha enzi? Kwa sasa ile kufikiria, ukiniona mimi hapa nilivyokaa kwenye kiti cha enzi alafu kafikiri na Mungu amekaa hivyo kwenye kiti cha enzi, I say yaani utakuwa unamfikiria Mungu kibinadamu sana. Yaani unamweka Mungu katika hali ya kiumbe. Unamweka Mungu katika hali ya kiumbe. Mungu ni roho halisi kamili kabisa. Sasa ni vizuri unapozungumza mambo ya kimungu lazima pia ujue Mungu ni hali. Mungu ni hali. Sasa katika hali hiyo kwamba mbinguni anakuaje, inawezekana ikawa kwetu ni changamoto kuelewa, lakini basi ukweli ndio huo kwamba Mungu ukimchukulia tu kama mwanadamu kwa kweli itakuwa ngumu mno, itakuwa ngumu mno, itakuwa ngumu mno, na wewe mwenyewe utapata shida kuelewa, kwa sababu umeuacha ubinadamu ukutawale, umeuacha ubinadamu ukutawale. Kumbe kama unapoacha ubinadamu ukutawale, manake hata fikra zako zitakuwa za kibinadamu zaidi, namna zako za kutoa hoja zitakuwa za kibinadamu zaidi kuliko za kimungu. Na ndio maana ni vizuri mkakumbuka namna Yesu alipokuwa akijibu maswali, kwa sababu sisi tunamwamini Yesu Kristo aliyeishi hapa duniani, lakini aliteswa, akafa, akafufuka, ambaye yuko mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Baba. Sasa huyu ndiye aliyetufunulia haya yote na ndiye aliyetufundisha na hata namna ya kutoa hoja za kujibu kwa watu ambao ni wazushi, ambao pia Mtume Paulo ameeleza namna ya kuwa makini na watu mbalimbali ambao wanaeleza hoja ambazo wakati mwingine ni za magomvi, za kukasirisha. Usipokuwa makini na kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukajikuta unawajibu tu ovyo ovyo, kumbe wajibu ili wajue kwamba kile wanachokipinga kipo au wanakifundisha kinyume na sio katika usahihi wake. Sasa tukumbuke hoja mbalimbali. Hoja ya kwanza ambayo napenda kuwarudisha tu ili muone kwamba Yesu alipinga kabisa na akawa anashangaa watu waliofikiri kibinadamu. Tuwachukue Wasadukayo. Utakumbuka Wasadukayo walimwendea Bwana wetu Yesu Kristo wakamuuliza lile swali juu ya mwanamke aliyekuwa ameolewa na wanaume saba. Kumbuka walipotoa ule mfano wao wakisema, mwalimu, kulikuwa kuna mwanamke alikuwa ameolewa na wanaume saba. Wakaanza kutoa sasa ilikuwaje kwamba wa kwanza alimuoa na baada ya kumuoa akakaa muda mfupi akafariki, kumbe hakuacha uzao wowote. Basi akaeleza tena wa pili naye alimuoa lakini na yeye akakaa muda fulani hakuacha uzao wowote. Watatu na yeye basi akaeleza wa nne, wa tano, wa sita hadi wa saba. Sasa huyu Msadukayo akauliza, sasa kama ni hivyo aliolewa na watu saba, wanaume saba, je, katika uzima wa milele itakuwaje? Itakuwaje?
Naomba nikusomee vizuri ili uweze kuelewa. Injili ya Marko, Injili ya Marko sura ya 12 aya 18 mpaka aya ya 27. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatoa mke akafa asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii? Unaona, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa hiyo naanza na hoja hii ya kwanza. Ndugu zangu, sio kila anayeshika Biblia, anayesoma Biblia, anayefundisha Biblia anaijua Biblia, anajua maandiko. Maandiko matakatifu sio tu kuchukua tu mstari tu na kusema ni hivi na hivi. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu inayotushirikisha ile nguvu ya kimungu ambayo inatusaidia kuelewa mafundisho na maandiko matakatifu katika uzima wake, katika ujumla wake, katika ukuu wake, katika uwote wake. Yaani maandiko matakatifu hauyasomi, hauyatafakari jinsi wewe unavyotaka. Na ndio maana Mtakatifu Agustino anasema unaposoma maandiko matakatifu, unapotafakari maandiko matakatifu, ni vizuri unaposhindwa kuelewa eneo fulani, usiseme haya maandiko hayaeleweki. Sema siyaelewi haya maandiko. Maandiko yanaeleweka. Yaani ukisema maandiko hayaeleweki, maana yake unataka kumwambia Mungu alichokiandika hapa kieleweki. Na Mungu maana yake sasa tunaposema yeye ni mkamilifu, maana yake Mungu anakuwa sio mkamilifu. Kwa hiyo mtu anaposhindwa kuelewa ufunuo wa Mungu, akae chini aombe mwanga wa Roho Mtakatifu amwangazie kuelewa maandiko. Na ndio maana kumbuka, mitume walikuwa hawajaelewa maandiko. Wale wanafunzi wa Emmaus waliporudi kule Yerusalemu, ile Injili ya Luka sura ya 30 ya 24, kuanzia aya hiyo ya 13 mpaka 48, anapowatokea ile mara ya pili hao wanafunzi wa Emmaus waliporudi kule Yerusalemu, wanawaeleza habari na yeye akatokea. Tunaambiwa katika ile aya ya 44, sura hiyo ya 24 44 kwamba akawafunulia akili zao wapate kuyaelewa maandiko. Kumbe tunahitaji kufunuliwa akili zetu na Mungu, lakini tukibaki sisi tu tunajifanya kwamba tunajua maandiko matakatifu, tunajidanganya, na ndio maana tunatoa tafsiri hizi za uongo na kusema Utatu Mtakatifu haupo kwenye Biblia na kadhalika na kadhalika. Tuache kazi ya Mungu ifanye kazi na tuwe wanyenyekevu. Ndio maana Yesu anawaambia kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa? Anazungumzia Musa alipotokewa ile sura ya 3 kitabu cha Kutoka, sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Na hivyo na wale wengine wanaosema vitu ambavyo wanasema vipo kwenye Biblia wakati vipo, wamepotea sana. Na hivyo kumbe msihangaike kuwafuata hao. Mnapopata ugumu, basi mkiwasikiliza, basi mtuulize sisi tuwasaidie pale mnapopata ugumu, lakini sio kupotoka na kukengeuka katika imani yako kwa sababu tu hili limesemwa na huyu, kwa sababu tu ameshika Biblia au amelitoa kwenye Biblia. Si kila asemaye Bwana Bwana atauona ufalme wa Mungu. Basi sehemu ifuatayo sasa, baada ya kueleza namna ambavyo Utatu Mtakatifu unatajwa mahali pamoja na nafsi zote tatu kuonekana, lakini basi sehemu hii tunayoangalia sasa hivi ni mistari ambayo katika Biblia kwamba unakuta kuna mahali Baba na Mwana wametajwa pamoja, au Baba Roho Mtakatifu wametajwa pamoja, au Mwana na Roho Mtakatifu wametajwa pamoja, ikionyesha wazi kuwa ni nafsi tatu tofauti. Tukianza katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 32 inaweka wazi hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Kwa unaona hapa anatajwa Kristo mwana na anatajwa Baba. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inataja Baba, Mwana kwa pamoja. Lakini tukienda katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 18. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 18. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee. Kwa unaona hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo unaona anatajwa Mungu mwana ambaye ni Kristo Yesu na pekee aliye katika kifua cha Baba. Kwa hiyo unaona hapa anatajwa Baba, anatajwa Mwana. Kwa hiyo ni nafsi tofauti, nafsi tofauti kabisa. Na ukienda sura ya 5 aya ya 17, Injili hiyo hiyo ya Yohane sura ya 5 aya ya 17 inaweka wazi Yesu anapozungumza na Wayahudi hasa Mafarisayo na waandishi wa sheria na makuhani, anajibu anawaambia, akawajibu, Baba yangu. Unaona Yesu anasema sasa, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Na ukienda sura hiyo hiyo ya 5 aya ya 19 hadi 23, Yesu anaendelea kutaja hizo nafsi. Yesu mwenyewe anajitaja, lakini pia anamtaja Baba. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiye ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Nafsi ya mwana inatajwa, nafsi ya Baba inatajwa. Sehemu nyingine ambayo inaweka wazi ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 4. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 4. Sura ya kwanza aya ya 4. Paulo anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu, Kristo Yesu, maana yake Mungu kama nilivyowaambia katika ujumla wake, lakini Mungu anaingia pia ili neno linasimama wakati mwingine kama mbadala wa neno Baba. Tukienda waraka huo huo wa kwanza sura ya pili aya ya 10, sura ya pili aya ya 10, Paulo anaeleza, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Ila Roho wa Mungu. Kwa unaona kuna Roho Mtakatifu hapa anatajwa na Mungu katika ujumla wake anatajwa, lakini na Mungu kama Baba anatajwa. Tunaposoma waraka huo huo wa kwanza kwa Wathesalonike, tukirudi kwa Wakorinto, tunaporudi nyuma sura ya kwanza aya ya 2 hadi ya 3, Paulo anaanza kwa kusema hivi: kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na amani iwe kwenu zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa unaona, neema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Waraka kwa Filipi. Waraka kwa Filipi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Waraka Mtume Paulo kwa Filipi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Paulo na Timoteo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Iko wazi, yani haihitaji uanze exegesis, yani uchambuzi wa ndani kabisa kwamba chanzo chake ni nini, ilikuwaje na mpaka ikaandikwa. Yani hiyo iko wazi. Hawa ni Wakristo wa mwanzo. Paulo anapoandika katika hiyo karne ya kwanza anaandika kwa sababu anajua yani jamii haina shida, yani inaelewa kile anachokisema. Inaelewa anachokisema. Shida nimeeleza juu ya uzushi ulioanzishwa katika karne ya tatu na baadaye katika kipindi kile cha matengenezo pale ambapo Luther alipotoka katika kanisa Katoliki, Martin Luther, hiyo mwaka 1517, na baadaye kuendelea na kanisa hilo la KK ambao tukiweka T manake ni Tanzania, kumbe ni KK, kanisa la Kiluteri la Kiinjili kama lilivyokuwa linaitwa, limekuja kuitwa baadaye. Kwa hiyo kumbe unaona, na baadaye imeibuka sasa watu mbalimbali au waliokuwa na Luther baadaye wakatoka wakaanzisha tena kina Calvin, wakaanzisha Upentekoste, kina Zwingli na wenyewe wakaanzisha tena dhehebu jingine. Kwa hiyo unaona kila aliyekaa na huyu baadaye nafika wanatengana, baadaye nafika wanatengana. Sasa unaona pale roho ya utengano imeendelea mpaka kesho itaendelea kama tu hatutajiweka chini ya enzi ya Mungu na kunyenyekea. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hiyo ndio hali halisi. Kumbe tumalizie tu kwa kusema kwamba kwanza uamini kwamba kuna Mungu, na Mungu tunayemfahamu sisi, Mungu tunayemjua sisi, Mungu tunayemwamini sisi, ameanza kujifunua katika Agano la Kale kama Mungu ambaye ni mmoja. Kutokana na changamoto ambazo niliwaeleza katika Agano la Kale, Waisraeli walizungukwa na vitu gani na mambo gani yale ya kipagani, kuhusu ile majina ya miungu mbalimbali iliyokuwepo. Kwa hiyo lakini hatua kwa hatua tunaona ndani ya Agano la Kale anatajwa Roho Mtakatifu, tunaona anatajwa mwana wa Adamu. Kumbuka Danieli Mfalme Nebukadnezar alipoangalia kwenye ile tanuru kwa wale vijana watatu waliokuwepo mle, akasema ninaona vijana watatu lakini na mtu mmoja kama ana sura ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hatua kwa hatua, lakini sasa ukamilifu wa kuelewa haya yote, ndio maana sasa Agano la Kale linatumika katika Agano Jipya. Ndio tunaona sasa Yesu anaweka wazi bayana kila kitu ili tuweze kuelewa, na katika kuelewa tuweze kuamini, na katika kuamini tuendelee kuishi, na hivyo hatimaye kupata uzima wa milele. Kwa hiyo ndio maana alikuja Bwana wetu Yesu Kristo ili kuleta ukamilifu wa hayo. Ndio maana sasa tunamalizia na waraka kwa Ibrania ambapo Paulo anaonya katika ile sura ya 13, sura ya 13 aya 9 anasema, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni. Maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Kwa hiyo tusichukuliwe na mafundisho. Kile ambacho unachokijua Ndicho ukisimamie. Ukaona mtu anafundisha kitu ambacho unaona mbona kinakinzana na kile anachokielewa, ukweli uko wapi? Ndio maana ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu kupitia kanisa, kupitia viongozi, kupitia sisi, ili tuweze kusaidizana katika kuishi imani yetu. Usibaki tu na kusema kumbe sio kweli, unabebwa na upepo huo, baadaye unakuja kugundua kumbe nimekosea njia. Hapana. Kwa hiyo kumbe usibebwe na upepo. Wewe sio bendera inayofuata tu upepo unakoelekea. Hapana. Tayari unajua kile unachokisimamia, unachokiamini. Maneno ya Paulo yanasema, namjua yeye ninayemwamini, ninayemfuata. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayeweza kututenga na upendo wa nini? Wa Kristo. Tusimame imara katika imani. Baki katika imani yako. Asante sana na Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.